Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa fainali, ambapo mchezo huu utafanyika tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, ambapo kwa namna moja ama nyingine mchezo huu unakwenda kufungua ligi kuu Tanzania bara, ambapo ligi hii kwa namna moja nyingine inatarajiwa kutimua vumbi kuanzia tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Kuelekea katika michezo hii tunaona timu zote ziliweza kufanya pre-season. Kwa upande wa Yanga na Simba wote waliweza kujiandaa na wote waliweza kufanya sajili makini, sajili za wachezaji wapya, ambapo wachezaji hao kwa namna moja nyingine watakwenda kutumika katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika. Sasa turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri kwa vikosi hivi viwili, tukienda kuanzia kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Basi Yanga Sports Club watapata pengo kubwa katika safu ya kiungo mkabaji na watakwenda kumkosa kiungo wao anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe Ticha. Sababu za Mukoko kuukosa mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga, kama unakumbuka fainali ya kombe la shirikisho, yani kombe la Azam Federation Cup iliyofanyika katika uwanja wa Lake Tanganyika kule katika mkoa wa Kigoma, Mukoko Tonombe aliweza kumpiga rafu ya makusudi mchezaji anayefahamika kwa jina la John Raphael Bocco. Kutokana na kucheza rafu aliweza kupewa straight red card, yani red card ya moja kwa moja, na sheria za red card hiyo, basi ukipewa straight red card basi utakosa michezo mitatu. Na kwa maana moja nyingine tuweza kushuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kwa kamati ya ligi inayosimamia ligi kuu Tanzania bara, yani TPLB, waliweza kusema kwamba mchezaji huyo aliweza kupewa onyo kali kisha kufungiwa mechi tatu. Kwa hiyo kwa maana moja ataukosa mchezo wa kwanza huu wa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo ni fainali ya Ngao ya Jamii, Yanga watacheza dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hili ni pengo zito, lakini kutokana na usajili ambao umeweza kufanywa na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, basi pengo lake huenda likazibwa na Yannick Bangala Litombo ama Zawadi Mauya. Wachezaji hao wote wanaweza kucheza nafasi ya kiungo mkabaji. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu, baada ya Mukoko Tonombe kufungiwa, basi kwa namna moja nyingine ameweza kufunguka maneno mazito kupitia kwa mahojiano ambayo aweza kuyafanya na moja ya redio hapa nchini Tanzania. Mukoko Tonombe anasema hivi: tumefanya usajili bora msimu huu na licha ya kwamba hatujawa na mwanzo mzuri katika michezo yetu miwili ya kwanza mbele ya mashabiki wetu, lakini bado tuna imani mkubwa na timu yetu na mipango ambayo tunayo kwa msimu ujao. Hapa akimaanisha kwamba michezo ambayo wameweza kuicheza mbele ya mashabiki ni mchezo ule dhidi ya Zanaco, ambapo ulikuwa ni mchezo wa siku ya Yanga Day, ambapo kikosi hiki kiliweza kupoteza kwa bao 2-1, na mchezo mwingine walicheza dhidi ya River United ukiwa ni kutafuta nafasi ya kushiriki klabu bingwa, lakini kwa upande wa kikosi cha Yanga kiliweza kupoteza bao moja kikiwa nyumbani mbele ya mashabiki wao. Kwa hiyo Mukoko anaamini kwamba wana mipango mizuri na malengo mazuri msimu ujao, kwa sababu malengo ya Yanga msimu ujao ni kutoa ligi kuu Tanzania bara, kutoa kombe la Azam na Ngao ya Jamii, yani makombe yale yote ambayo watashiriki basi watakwenda kuyabeba. Ndio hivyo wamesema kwamba wana mipango na malengo ya msimu ujao na wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa Simba. Bado Mukoko akasema hivi: tutacheza dhidi ya Simba Septemba 25. Ni mchezo mgumu, lakini kama kikosi tumejipanga vizuri na naamini kuwa tutaibuka na ushindi katika mchezo huo. Ni maneno mazito kutoka kwa Mukoko Tonombe baada ya kufungiwa kucheza mchezo kwa sababu za kumpiga kiwiko mchezaji John Raphael Bocco. Kwa namna moja nyingine ameweza kuungana na wachezaji wenzake na kuwapa moyo mashabiki kwamba watapata ushindi dhidi ya Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako kutokana na Mukoko Tonombe kukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Simba tarehe 25. Kwa namna moja nyingine unaongelea vipi? Je, pengo lake nani alizibe? Lakini tunakukumbusha tu mchezaji David Bryson, fullback namba 3, amepona. Balama Mapinduzi na yeye pia ameweza kupona, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la mchezaji Afrika Yasin Mustafa naye tayari ameanza mazoezi, na wale wachezaji ambao walikuwa wamefungiwa kutokana na kukosa ITC, yaani mchezaji anayefahamika kwa jina Khalid Aucho, Juma Shabani na Fiston Mayele watakuwepo kwa Mkapa kwa sababu walifungiwa tu kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini kwa huku Tanzania tayari wachezaji wapo tayari na wapo tayari kupambana, lakini swala ni moja tu, Mukoko Tonombe ndiye atakayekosa mchezo huu kutokana na kufungiwa na TFF, yaani kamati inayosimamia ligi za hapa Tanzania kwa kumpiga kiwiko mchezaji John Bocco katika fainali iliyofanyika kule Kigoma na Simba kubeba kwa bao 1-0 lililofungwa na Tadeo Lwanga. Hebu onyesha maoni yako, nani anayestahili kuziba na pengo la Mukoko Tonombe? Je, ni Faisal Salumu, Zawadi Mauya ama Yani Kibanga Lalitombo? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.